Mheshimiwa Mwenyekiti, tutatekeleza hilo kwamba tutatoa mita bure na viunganishio vyake vyote bure. Na hii kazi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepitisha tangazo, tunaomba wananchi watusaidie ushirikiano. Kuanzia Jumatatu tunaanza kufunga mita Nyansha mpaka tarehe 29 tutakuwa tumemaliza wateja wetu wote. Tunaomba ushirikiano wa wananchi, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Akizungumza wakati wa mkutano wa kusikiliza kero za wananchi kata ya Nyansha, Mheshimiwa Mbelwa amemtaka kaimu mkurugenzi KUWASA kuhakikisha wanawafungia mita wananchi wote.
Sasa ndugu zangu, nitakuwa mwenyekiti muongo kama nitawaambia Nyansha hampaswi kupewa mita, kwa sababu ilani yangu hii inataka maji yote mijini wateja wafungiwe mita. Sasa mimi leo nikisimama nikisema mita hazitakiwi Nyansha, nitakuwa ni muongo na nitakuwa nje ya ilani. Hapa ninachoweza kufanya ni kuwataka watu wa KUWASA kwa mgogoro uliopo hapa, mita zisitolewe kwa pesa, mita zote zitolewe bure na viunganishio vyote vya mita mvitoe bure. Naomba agenda ya maji huu uwe mwarobaini, na meneja wangu wa KUWASA, kazi nitakayoifanya hapa baadaye ni kurudi kuona matokeo. Mita zitoke bure, viunganishio bure, na mje mfanye survey, mumpe mteja aende akanunue bomba anakojua. Madhari tu anunue bomba ambazo na yeye hazitampa nini hasara. Mumwambie hii ni klasi ngapi kutoka hapa mpaka hapa. Lakini habari za mita na habari za bei ya mita na viunganisho vyake. Umesema kesho mpaka tarehe 29. Ndugu zangu wananchi wa Nyansha, naomba kuanzia kesho mwananchi ambaye atapewa bei ya mita au kiunganishio cha mita, nitaacha namba.
Aidha, amewataka wananchi kuacha kulipia bili za maji zilizo kinyume na makubaliano kama ilivyo utaratibu wa kulipia bili hizo hapo awali.
Wewe unayeletewa message ya bili ya mwezi Oktoba, Novemba na Desemba, usilipe. Bili utakayoipokea ni kuanzia Januari, kwa sababu kama KUWASA mmekuja, ninyi hamkuja kutengua Taurati. Tumeelewana? Hata Yesu alipokuja alisema sikuja kutengua nini? Taurati. Sasa kama watu walikuwa na makubaliano yao huko nyuma, nyie leo mwezi kuleta message kwa wananchi tena walipie bili ndani ya bili nyingine. Lakini kwa mimi, wale ambao hawajalipa hawapaswi kulipa, wanapaswa kuanza kulipa mwezi wa kwanza. Meneja wangu, nikuombe, haya ni maelekezo ya chama chenye serikali. Ndio maelekezo ya chama chenye serikali. Bili ya maji ianze kusoma Januari, kwa sababu kule nyuma walikuwa na mkataba wao. Hatuwezi kuingiza mkataba ndani ya mkataba mwingine. Tumeelewana viongozi wangu? Sababu ukisikiliza hapa hilo jambo linaweza likaonekana ni dogo, lakini kwa mwananchi linamkera na anaweza akaona kana kwamba hakuna sababu ya kuwepo viongozi. Kwa mimi ni kuombe na mmeenda shule vizuri kabisa na mpo hapa ili kutusaidia kwenye hili swala la bili. Naamini kwamba liishie hapa leo tarehe 21.
Awali akijibu hoja ya mwananchi mbele ya mwenyekiti wa CCM wilaya ya Kasulu, fundi bomba wa kata ya Nyansha ndugu Venance Kazungu amesema kuwa eneo la Nyantare lilikuwa na bomba la jamii na wananchi walishindwa kuhudumia na hivyo kupelekea fundi huyo kutoa mabomba hayo.
Wakati tunafunga mita, tutaendelea kushughulikia na matatizo mengine ambayo yanasababisha maji yasifike kwa watu.
Sawa. Kuna bwana mmoja anasema kuna eneo kubwa sana kule watu hawana huduma ya maji, hata gati hawana. Sijui unalijua hilo? Nani anayelijua hapo? Anayelijua ni nani? Wewe aliyokuwa unalisema hapo unalijua. Wewe ni nani?
Mimi ndio fundi.
Ni fundi. Hilo eneo unalijua? Halina maji,
Haina maji lakini bomba zilishapita.
zimepitishwa.
Zimepitishwa.
We yule jamaa aliyekuwa ananiambia bomba zimepita,
Huyu maeneo ambayo tulikuwa tunapata hata maji kidogo, ameng'oa mabomba, bomba mbili ametoa huyu.
Haya, sawa.
Sasa naposema napajua, mimi simuelewi anasemaje.
Hebu nisaidie. Sababu za kung'oa bomba ulikuwa umeelekezwa ili kwa nini?
Sababu ya kutoa bomba hakuna sababu iliyosababisha, lakini bomba zile zilikuwa za jamii. Wananchi ulikiwa kuwaambia watekeleze kulipa, yani kwa ajili ya kulihudumia, ilikuwa inashindikana. Kwa baada ya hapo huduma ile, zile bomba ziliharibika, zilipoharibika tukazitoa.
Mlitoa baada ya kuwa zimeharibika.
Ndio.
Bomba gani?
Bomba hiyo ya jamii.
Yani bomba mlilolitoa ni lipi?
Yani bomba la jamii, yani
ni bomba liko kwenye gati au ni bomba tu la kawaida?
Yani gati.
Kwa nyewe mlienda kutoa nini?
Yani kwa mfano koki likiharibika, unapoambia wananchi asilimia nyingi upande wa Nyantale huwa hawachangii hata koki. Kwa hiyo unacholazimika pale ili maji yasipotee, unalazimika kuweka plug kwa muda.
Kwa hiyo mlienda kutoa wakati magati yanavuja maji kiholela.
Ehe.
Mkaenda kuyafunga.
Sawa. Ndivyo ilikuwa hivyo.
Nikiripoti kutoka kata ya Nyansha, mimi ni Joyce Hamka.